Godwin Makene, ulizungumzia kitu kinaitwa Kundalini. Ni nini hii?
Kundalini sio neno letu, ni nadhani maneno ambayo umeyapata huko katika kwenye Eastern culture, nadhani wanatumia sana Western wapi huko, sio neno letu of course. Lakini Kundalini inaitwa Kundalini energy, sio? Kundalini energy tunaweza tukasema ni nini sasa? Kwa sababu hapa kwa mfano mimi naongea, hii ni Kundalini natumia, sawa? Unaona nini? Pengine mbwa anabweka pia tunaweza kusema ni Kundalini. Yaani chochote ambacho unakiona kiumbe chochote kinafanya duniani, hata huyo ndege anarukaruka, ile ni Kundalini. Mimea inaota, majani yanachanua, yaani chochote unachokiona hapa duniani kina life energy, ile tunaita ni Kundalini. Kwa hiyo Kundalini ni nini? Kundalini ni kama fundamental basic, fundamental energy ya maisha katika chochote unachokiona kina exist katika ulimwengu, ambao kwa jina ambao walikuja wakatengeneza, wewe unaweza ukasema ni kwa jina ambalo limetengenezwa, of course unaweza ukasema ni Mungu. What you call God is like Kundalini. God ni jina tu watu walitengeneza, kwa sababu Kundalini is capable of three things. Tunapoongelea Trinity, vitu vitatu ndio vinatokea katika creation, ambayo hiyo fundamental basic energy of life inaweza ikavifanya hivyo vitu hivi vitatu. Kitu cha kwanza inaweza ika create, sawa? Inaweza ika create au ika generate, sawa? Tunaita ni G, sawa? Lakini hiyo Kundalini ambayo ni fundamental energy ambayo ipo ndani yako wewe inaweza ika operate, sio? Lakini pia inaweza ika destroy. Hii kitu ndipo kuja kutengeneza hivi vitu vitatu, kwamba either there is creation, operating and destroying. Kwa hiyo unaposema, when you say God, yani unaposema Mungu, unajua kila mmoja wewe yuko busy kumtafuta Mungu, na Mungu anamtafuta hawamjui wala hawamuoni wala huwezi kumpata popote. Ni kwa sababu God is a quality, yani ni ile quality, it's a fundamental energy. Sasa fundamental energy of creation ambayo ilitokea mabilioni ya miaka, ambayo hata hatuwezi kufanya mahesabu ya hiyo mabilioni ya miaka ilikuwa ni mingapi, lakini kwa sababu nature yenyewe ina kanuni zake kwamba chochote kinachokuja kama creation kinajicreate itself, kina operate, alafu kinakuwa destroyed. To be destroyed haimaanishi kwamba it dies kama nyinyi mnavyosema kwamba kufa kitu kimeisha. Hapana, tunasema kwamba kina undergo dissolution. Kufanya dissolution maana yake kinarudi kwenye circle tena. Kwa hiyo yani kama tunaweza tukasema kwa mfano, tunaweza tukasema kwamba creation ambayo tunaweza kuongelea hiyo Kundalini, sawa? Creation it came first, sawa? Maybe it was there, ilikuwa hapa, sio? Lakini hichi kitu kilijicreate itself, sio? Create itself ikaoperate alafu ikawa destroyed. Maana yake kika undergo nini? Dissolution. Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba hii kitu ina role. Sawa? Ina role, ina role. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba creation ambayo ilitokea hapa na creation ilitokea hapa ni tofauti. The same creation lakini at different nini? Period of time. Kwa mfano, yani Mungu ambao unamtafuta ambao ni muumbaji wa universe hii wa kwanza kabisa, wa kwanza kabisa, huwezi kumpata kwa sababu amesha undergo nini? Kitu kinaitwa dissolution, sio? Amesha undergo dissolution, kwa hiyo huwezi kumpata. Sasa hizi sisi tuko kwenye mfumo, tuko kwenye ngapi? Tuko kwenye 84. Tunaipataje hii? Ipo kwenye memory za mwili. Kuna namna ya kufanya meditation fulani hivi unaweza kusense kwamba mikunjo. Let's say tusiende mbali, kwa sababu wewe sio mtaalamu wa kufanya meditation, unaweza kusema labda nakupanga. Let's say tuangalie katika normal, katika mti, sio? Mti ukiukata kuna mikunjo utaikuta pale. Ile mikunjo katika sayansi ya darasani wanaweza kukwambia ni miaka ya mti. Lakini kiukweli ni kwamba ni mara ngapi ule mti yani ile memory yake, ile karabida parabida karma yake imerudi mara ngapi? Ndio ile mikunjo unaiona, mkunjo wa kwanza, mkunjo wa pili, mkunjo wa tatu. Kwa hiyo unaposema life, when you call life, fundamental basic of life ambazo ziko huko hazijaingia katika physicality, sio nyingi kama nyinyi mnavyosema. Unajua nyinyi mnaweza mkawa mnasema kwamba maisha yako mengi, kuna viumbe huko, yani kuna life ziko nyingi. Hamna. Hata huku duniani life sio nyingi, life ni moja tu. It's a fundamental energy which can be created, destroyed, operating, destroying. Kitu kinachotofautiana ambacho wewe unajua nyie huku duniani huku tunachokisema ni kwa sababu ya mfumo umetawaliwa na nini?
God.
Mathematics. When you came to mathematics and arithmetics, unaweza ukasema duniani tuko mabilioni, lakini katika spiritual hakuna kitu kama hicho. Kwenye spiritual kuna only one life and also there is no death. Ni hiyo life tu yenyewe ina dissolve yenyewe, inakuwa life afu ina dissolve, inakuwa death, inarudi tena kwenye circle.
Wewe unaposema kwamba maisha na kifo vimetengana, nitakushangaa sana kwa sababu sisi tulipo hapa tunaendelea kufa.